Wanawake huku ndo mlivyo hivi, hata kumpokea mkweo umeshindwa.
We koma we. Nani mkweo? Hivi ukijiangalia, mimi naweza nikawa mimi mkwe wangu wewe. Wewe mama, tena nisikilize kwa makini. Naona umeacha jembe huko, unakuja kuvamia miji ya watu. Sasa umekuja kwenye himaya yangu. Utakachokikuta katika himaya yangu naomba yani uishi navyo kama mimi nataka. Ndani huko mwanao yupo. Sasa jifanye wewe una mdomo kunishinda mimi, nitakuonyesha. Na hii sasa hivi ulipoingia hapa ni pabaya mama yangu. Yaani nitakunyoosha. Mwangalie kwanza. Wewe, hebu mchukue wewe bibi yako mchawi mpeleke ndani huko.
Twende mjukuu wangu.
Mwangalie kwanza, mnaacha vilimo mnataka kuja kukaa kwenye miji ya watu. Msisikie mtu kajenga tena, angalie milemba yake. Steve, samani. Sasha kulipa huyo. Kwanza bora maana sijui chuma ulete ningetoa langu naweza ingepotea tu. Ah, chana nao. Naomba ukifika kijiweni umwambie Lizo ancheki, maana naishi naye muhimu kweli yani.
Mwanangu. Mwanangu jamani.
Ah, mama, karibu sana nyumbani mama.
Asante. Habari za hapa?
Ah, salama mama, karibu.
Kwema.
Karibu.
Mke wangu mbona hujamsaidia mama mzigo?
Amekataa.
Ah, sawa mama, karibu nyumbani.
Asante. Habari za hapa?
Hapa kwema mama.
Naendeleaje mwanangu?
Ah, tunaendelea vizuri mama. Karibu sana.
Jisikia kwa nyumbani mama.
Mama, mke wangu huyo.
Nimemuona mwanangu.
Ndio, huyu mjukuu wako mama anaitwa Tina. Tina, mbona msalimie bibi?
Si ndo yule alikujaga kadogodogo aka.
Na, msalimie bibi Tina.
Marhaba mjukuu wangu, hujambo? Unasoma darasa la ngapi? Ah, umekuwa mjukuu wangu.
Unafahamu bibi, umemwona? Mm.
Sasa jamani mama, mume wangu, ngoja mimi nikaandalie mgeni chochote kitu.
Ndio. Ah.
Mwanangu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa mwanangu ndo umechagua eh?
Ah, ndio mama, huyu mke wangu bwana.
Ah, kweli. Naona kwa kweli.
Halo. Lizo. Sasa sikia nikwambie. Fanya juu chini uletee hiyo sumu, maana hapa tayari mipango nishaiweka sawa. Fanya haraka. Okay fine. Okay fine. Wewe mtoto mchawi, umenifuata mpaka huku kuja kunichungulia, si ndio? Aya, ndio ushasikia nilichokiongea. Njoo hapa. Hey, utaniambia. Alokutuma kuja kunichungulia hapa ni nani? Okay. Sasa sali saa zako za mwisho.
Tina? Tina?
Namfundisha kusoma.
Basi njoeni muoneshe mama huku chumba chake aende akapumzike kidogo na mizigo apeleke chumbani kwake.
Aya, sawa. Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Tunaenda huko kwa baba yako ndani. Ukae kimya. Sijui unanielewa? Ole wako nyanyue mdomo kuongee nilichokiongea hapa ulichokisikia. Utajuta wewe. Na mwaka huu lazima niwaue. Yaani nawaua wote, kuanzia wewe, baba yako na bibi yako. Siwezi kukaa na wachawi hapa ndani kwangu. Twende mama.
Haya mwanangu.
Haya mama, baadaye.
Sawa mwanangu.
Ah.
Mpenzi wangu mwana, nisikilize kwa makini. Sumu nimeshaipata. Kwa hiyo huyo bwana hakikisha nikileta tu tunamfyekelea mbali. Alafu kingine, huyo mama aliyekuja huyo inabidi naye tumuue. Umesikia mwana? Halo? Halo? Mwana?
Vipi?
Nahitaji kufahamu huyo aliopiga simu ni nani humu. Naona namba ngeni inapiga simu huku. Yaani michongo yenu yote yani mlioongea huku nishaifahamu. Kuniua mimi, mlisi mali zangu, mlishi kila kitu changu kilichokuwa kwangu, si ndio eh? Sasa naomba huyu mjinga mwenzio huyu mpigie simu afu ongee naye aje hapa. La sivyo wewe utakuwa kwanza hicho kichwa chako kukikata na kuondoka nacho kesho safarini. Naomba umpigie simu aje ndani hapa ili niwaue mkiwa pamoja. Mpigie simu mjinga mwenzio huyo.
Mbona sikuelewi mume wangu? Nani kapiga simu?
Ah, mtafute humo kwenye simu, mpigie simu aje hapa. Napanga mniue. Napanga mrisi mali zangu. Mpigie simu hapa. Tena uweke loudspeaker nimsikie hapa. Piga simu.
Mume wangu anazungumzika.
Hii hapa namba hii, namba hii hapa. Piga simu hiyo. Piga simu. Pigia simu, pigia simu, pigia simu.
Hani. Hani. Mwana.
Lizo.
Come on baby. Sauti yako ni mithili ya malaika baby. Alafu nimekupigia simu hapa. Sio ni mtandao. Sasa nisikilize. Sumu nimeshaipata, kwa hakikisha tu ikifika tu huyo bwana tunahakikisha tunamchinjilia mbali, tulisi mali zote yani alizotafuta.
Umesikia Lizo?
Naam baby, nakupata niambie.
Njoo tu nyumbani. Mume wangu ashaondoka. Alikuwa anamsubiri tu mama yake afike ili waweze kuondoka.
Mbona ghafla mwana? Leo leo tu aondoke na kuondoka.
Alikuwa anamsubiri tu mama yake. Mama yake aliwahi kufika kwa wameshaondoka.
Sawa, jaribu kuniangusha chap, ikifika zero jino moja tu yani naingia hapo. Ingia moja kwa moja.
Yaani wewe ukifika hapa, wewe ingia tu moja kwa moja. Mimi mlango nitauacha tu wazi.
Honey. Baby. Mwana.
Ingia, mlango upo wazi.
Come on baby. Aga. Shombe shombe. Marabo fulani hivi. Mtoto mayai. Sikiza baby. Unajua mimi nakupenda sana. Unajua kati ya wanawake ambao wako makini katika dunia hii na wewe ukiwemo. Nikwambie bibi, unajua tukishamfyeka huyu jamaa mwenye kipara, Mtoto fulani hivi na kupeleka tunaenda kwenye jacuzzi, tunaoga, tunakuwa na wafanyakazi kama vile 10 hivi wanakuwa wanatuzunguka na vinanda. Baby, nisikize kwa makini. Yule kipara yule, ile kazi niachie mimi.
Tulia.